Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dodoma. Niwakaribishe wale wageni waliotoka nje ya Dodoma. Tunasema Dodoma fahari ya Watanzania, hata nyie leo mmeifaharisha kama makao makuu yenu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Daktari Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete, Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Mfuko wa Kusaidia Maendeleo ya Elimu Duniani. Mheshimiwa Mizengo Pinda, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu. Mheshimiwa Anna Makinda, Spika Mstaafu. Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nitambue uwepo wa mawaziri wote akiwemo Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Comrade John Mongella, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, karibuni sana Dodoma, waheshimiwa wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Rais, kwa sababu wametoka kutambulishwa dakika chache zilizopita, naomba pia nitambue na kuheshimu itifaki yote ya wote waliotambulishwa karibuni, wakiwemo viongozi wote wa dini na wananchi wote wa mkoa wa Dodoma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya pekee kwa kutupa baraka siku hii mkoa wetu wa Dodoma kupata shughuli hii kubwa katika mkoa wetu. Nishukuru sana Wizara ya Elimu kwa kuamua kufanyia jambo hili kubwa la kimkakati katika mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Dodoma uko salama na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujiletea maendeleo. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha wote mnaotoka mikoa mingine nje ya Dodoma. Karibuni sana Dodoma, makao makuu ya nchi yenu. Na Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa Dodoma, furahieni maendeleo yaliyopo Dodoma. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais, niungane na Watanzania wote, niungane na nchi zote za Afrika, niungane na nchi zote duniani kukupongeza wewe pia kwa kuweza kufanikisha mkutano mkubwa kama nchi mwenyeji, mkutano wa nishati ambao umetoka kufanyika hivi karibuni katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, umetupa heshima kubwa, tunakushukuru sana na kukupongeza sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nikushukuru na kupongeza kwa uwekezaji mkubwa ambao unaufanya katika sekta ya elimu kwa ujumla wake. Tumeshuhudia mabadiliko makubwa na leo hapa tunaenda kuona jambo kubwa likitokea katika nchi yetu katika historia. Tangu tumeanza kusikia mabadiliko yamekuwa yakifanyika kwa vipande, lakini hii imekuwa ya upekee. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, tulisikia ulipokuwa kwenye mkutano wa nishati Dar es Salaam, nilisikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema mkutano ni mdogo, au ni waziri anasema ukumbi ni mdogo, ulitakiwa tupate watu 3,000 walioomba, wengine wamekataliwa kuingia. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie Dodoma tuna ukumbi unatosha watu 3,000 na hapa tulipo kuna kumbi nyingine zinajengwa za watu 5,000. Naamini mkutano ujao utafanyikia Dodoma ukitokea tena. Mheshimiwa Rais, pia mkoa wa Dodoma umetoa fedha nyingi kwa ajili ya elimu, na mimi naomba nitoe mfano mmoja tu kwa shule za sekondari. Mheshimiwa, ulipoingia madarakani tulikuwa na shule za sekondari za serikali 203 mwaka 2021 mwanzoni. Lakini leo hii mwaka 2025 mwanzoni, kwa muda wa miaka minne, sasa hivi tuna shule 244, kuna ongezeko la shule 41 sawa na asilimia 17, jambo ambalo ndani ya miaka minne tumefanya asilimia 17, wakati miaka ile 60 na ngapi iliyopita tumefanya asilimia hiyo nyingine. Haya ni mabadiliko makubwa na ongezeko la pekee ambalo Mheshimiwa Rais imeonyesha mapinduzi makubwa sana ya sekta ya elimu kwenye mkoa wetu wa Dodoma, zikiwemo shule za amali ambalo pia zinakamilisha ujenzi wake hivi punde. Kupitia kazi kubwa uliyofanya kwenye sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais, Sisi mkoa wa Dodoma tumeongeza ufaulu kwa miaka 3 mfululizo ili kuunga mkono kazi yako nzuri ambayo unaifanya ya elimu. Majibu yake ni watoto kwenda shule kusoma na sasa wanafaulu, na Dodoma imeongeza ufaulu kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Rais, niendelee kukupongeza. Wengi wengi huwa tunawaza, lakini Mheshimiwa Rais wewe unatekeleza na matukio yako tunaona kwa vitendo. Huu ni mfano wa kuigwa kwetu sisi viongozi wengine kwa sababu tumepata jemedari anayewajibika. Niwashukuru sana pia wananchi wa Dodoma kuendelea kujitokeza kwa wingi katika shughuli zote zinazomhusu Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote wakuu wa nchi, hamjawahi kutuangusha. Na Mheshimiwa Rais, hapa kuna mabanda, wengine wako nje ambao wamekosa nafasi huku ndani, zaidi ya watu 1000 wanatushuhudia kupitia runinga, kupitia screen, kwa sababu wana upendo mkubwa na wewe na wamekuja kushukuru kwa kazi kubwa ambayo umeifanya katika mkoa wetu wa Dodoma. Wananchi wa Dodoma tunashukuru sana. Dr. Samia, hiyo ndio zawadi wana Dodoma wanakuahidi kukupa. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana na Mungu akubariki sana. Asanteni.
Tuongeze tena makofi kwa mwenyeji wetu.